As you are aware that the Nairobi City County Assembly has organized for public participation on the County Annual Development Plan for 2026-2027. And these meetings are supposed to take place on 14th in around 10 sub-counties, and then on 15th in 7 sub-counties. So as we are here, we are residents representing 6 sub-counties across the county and coming from 13 wards. The purpose for this meeting was to prepare ourselves on how we are going to participate in these meetings. As you know, in most cases, the county does not provide information on time. And that's why the purpose of this meeting was for us to go through the annual development plan, identify key areas from our own wards.
Hivi karibuni on 14th, sisi kama watu wa sub-county ya Westlands kutakuwa na public participation, na tumekuja hapa ili turudi kwa mashinani tukaelimisha watu wetu, juu watu wengi hawajui maana ya public participation, na ndio sababu unaona county inafanya vile inataka juu sisi hatujielewi. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kama watu wa kwenda huko kama walimu wa kuelimisha wale wengine ambaye ndio wengi ambaye hawajui ni nini wanahitaji ama ni nini wanataka wafanyiwe.
Tumekuwa tukishiriki kwa process ya public participation, especially from the time hii serikali imeingia, na tumenotice a lot of gaps. One, attendance ya citizens iko very low, na one because the county assembly ama the county government, but specifically the county assembly in article 196 na the National Assembly article 118 ndio zilikuwa tasked na responsibility ya kuhakikisha kwamba wamefundisha raia yale mambo ambao inafanyika kwa bunge, wawahusishe processes zenye zinafanyika kwa assembly so that waparticipate wakielewa ni nini wanafanya, wajihusisha kikamilifu kutengeneza sheria, kuamend sheria, kupitisha budget na kadhalika. But tumeona county hazifanyi hivyo, pia national government haifanyi hivyo, na iko very deliberate kwa sababu hawataki raia wajue ndio wa participate, ndio waweze kufuatilia yale mambo inafanyika.